Mlima Athos ni mlima mtakatifu uliopo kaskazini mwa Ugiriki. Ni mlima ambao unapiga marufuku jinsia ya kike yoyote kukanyaga hapo. Mlima huu Athos unapatikana katika nchi ya Ugiriki. Huku ni watu maalum tu ambao wanaishi. Ni wanaume waliojitoa katika maisha yao yote kwa ajili ya kusali. Maisha yao yote wameapa kuachana na maisha ya kidunia na kulitumikia kanisa kwa kusali tu muda wote wa maisha yao. Kuna nyumba zipatazo 20 za kuishi na idadi ya watawa wapatao 2000. Kwa zaidi ya miaka 1000 hivi sasa, wanawake wamekatazwa kufika katika eneo hilo. Sio wanawake tu ambao hawatakiwi kufika eneo hilo, bali hata jinsia yoyote ile ya kike kama mbwa, paka, ng'ombe, mbuzi na hata kondoo. Ni ndege tu na wadudu ndio ambao wapo katika sheria ambayo inaruhusu jinsia ya kike kuwepo hapo. Wanaamini kuwa wanawake ni viumbe vinavyoweza kubadilisha jambo lolote katika jamii. Wanaruhusiwa kutembelea huku ni wanaume tu, hasa wale wenye tabia ya utulivu na wanaoijua dini vizuri. Hawa wanaruhusiwa kutembelea na kuhudhuria ibada za kanisa, kula na watawa na hata kulala pamoja kwenye nyumba moja za watawa. Njia pekee ya wanawake kufika hapa ni kuiona milima hii wakiwa mbali kabisa baharini, wakisafiri na meli, lakini sio kukanyaga hapo. Lengo pekee la watawa wa milima ya Athos ni kuishi maisha yao ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Wao huishi maisha halisi ya kimungu. Wanavaa mavazi meusi ambayo yanaashiria kiapo au kifo chao katika ulimwengu huu wa nje. Yaani wanaapa kuwa hawataishi tena maisha haya tunayoishi sisi. Wanatumia kila dakika ya maisha yao kusali. Yaani hawa wamejitoa kwa ajili ya Mungu. Kila siku kuna masaa 8 ya lazima ya ibada. Baada ya ibada kuisha, wanatumia muda wao uliobaki nje ya kanisa wakisali kibinafsi. Kila mmoja huwa busy kusali masaa yote hadi muda wa kulala ukifika. Maisha yao yote ni kusali tu. Eneo hilo ni moja kati ya maeneo ya kidini ya Kikristo yanayoheshimika zaidi duniani. Kwa mujibu wao wenyewe, wanasema kukosekana kwa wanawake kutoka katika milima ya Athos kunafanya maisha yao yaliyochagua kuwa rahisi zaidi kuyaishi. Wanaonekana kuamini kabisa kuwa wanawake wanaweza kubadilisha mienendo ya jamii yao muda wowote ule. Hivyo wanaishi maisha hayo ili kupata ufahamu wa kiroho zaidi. Hiyo ndiyo jamii ya watu ambao wameamua kujitoa, kuamua kuishi maisha yao pamoja na Mwenyezi Mungu wakikaa kumtumikia. Na kusihi tu tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV, lakini kama tayari basi bofya kengele iliyopo hapo chini uwe wa kwanza kupata notification kila story ambayo tunaiweka hapa.